Residents near Umoja One Primary School are demanding an overhaul of the swimming pool's management following the tragic drowning of a 17-year-old boy over the weekend.
Tunaambiwa kuna mtoto amedrown swimo na amekufa na ameletwa hapa Equity Afya, they were trying kumresuscitate. So waka kuulizia story, naambiwa the young man, he's 17 years, alijaribu yani aliruka deep end akadrown ya kwanza, nasikia akakuja juu ya kwanza, akakuja juu ya pili. Sasa wale wenye walikuwa hapo around wakipiga nduru wakiambia ma lifeguard wa wasave, lifeguard mwenyewe anasema alipwe kwanza ndio asave huyo mtoto. So ndio huyo mtoto akakimbia mbio akakuja akachukua nini hapa Equity Afya, inaitwaje, madaktari Equity Afya, ndio wakaenda hapo hivyo hosi, yani swimo, wakambeba wakamleta hapo hosi, wakajaribu kumresuscitate, but unfortunately ilikuwa too late. Ndio nini, gari ya polisi ikaitwa, wakabeba wakapelekwa mochari Mama Lucy. Mtu wa drown aende chini arudi, aende chini arudi, unajua. Alafu I think the lifeguards walikuwa nadhania ni jokes. That's why walikuwa nasema ati oh, mtulipe kwanza ndio tuokoe huyo mtu.
I am a victim. Mtoto wangu pia ashawahi drown hapo, ashawahi kuwa karibu kudrown hapo akiwa 2 years, sahii ako 7 years. But hiyo time the same same lifeguards ndio wako sahii. Kumaanisha hawa lifeguards ni wale hawajui kazi yenye wanafanya, na kumekuwa na complaints mingi sana kuhusu hii swimming pool, but sasa inakuanga brushed off na hawa viongozi. So kitu hatua yenye mimi naweza penda ichukuliwe concerning this specific issue, history ya swimming pool na ma lifeguard. Mtoto ana drown, anaambiwa na siblings wake, mtoto ana drown, yeye anasema nipeeni pesa kwanza. Unaona? So this is very alarming, na kama tunataka kujua ni nini, hatua gani itachukuliwa hapo, because as parents we are concerned, na ni watoto wengi wanakujanga kwa hiyo swimming pool. So viongozi wamenyamaza, hakuna kitu wanasema, hatujui wanapanga nini, hawakuji kutuongelesha, hakuna kitu inaendelea. So we want to know what next. Huyo mtoto atapata justice?
Parents have raised alarm over what they describe as repeated cases of near drowning incidents at the facility, accusing lifeguards of negligence and inadequate supervision. The latest incident has intensified calls for urgent intervention.
Last year around December nilipeleka my two sons huko kwa swimming pool wa swim. I have a 3-year-old and a 6-year-old. Sasa huyu wa 3-year-old alikuwa na floater, of course. Alikuwa na swim hapo kwa baby pool. Akaswim, alafu I don't know what happened, aka drown. So the brother huyu wa 6 years alikuwa anajaribu kumsave. But sasa unajua juu maji ni slippery, hakuweza msave. So akaanza kupiga nduru akiniita. Kuniita mimi kutano na mtoto ana drown. Nikaita lifeguard. Namuita na anisikii na amesimama tu a few meters. Na alikuwa hapo hivyo akipiga story na mtu mwingine. Ndio kitu ikaniambia hii ni baby pool. Si naweza ruka tu na ni save mtoto wangu. My son is traumatized. Hata sasa ukimwambia story ya swimming pool anakwambia nilidrown staki. It's a story that even my 6-year-old can tell. It is not safe, and I think au ma lifeguards hawako qualified, hawako trained, ama okay, maybe they are qualified juu hauwezi andikwa swimo kama hauyuko qualified. Maybe they are qualified, but unajua training, training, training is every time, every time is important. Juu ukawe ni lifeguard ufai kuwa na simu, ufai kuwa unapiga story na watu, unafaa kuwa una concentrate na kazi imekuweka hapo. It is very, very unsafe hapo hivyo hiyo swimming pool.
Management ya hiyo swimming pool imeharibika kiasi ya kwamba wale watu wanaenda kuogelea pale huwa wanaweka maisha yao kwa hatari ama maisha yao iko hatarini. Sababu gani? Management ya pool, swimming pool iliweza kudhoofika zaidi. Yule mtoto aliweza kufariki jana, alifariki kwa hiyo swimming pool ikiwa mpaka na wafanyikazi ama lifeguards wakiwa pale, lakini hawakuweza kumsaidia. Imeharibika kiasi ya kwamba hata hygiene yenyewe ya pool peke yake ni bovu.
Ile pampu ya kupiga maji pale kwa swimming pool iliharibika kitambo, mpaka wa leo haijairekebishwa. Maji imeanza kuturn green, na hapo ndio wananchi wanaenda kuogelea. Hiyo swimming pool, ile uongozi ilikuwa ya kitambo, ilikuwa imeweka safety ya wananchi, ilikuwa imepatia safety ya wananchi kipao mbele. Lakini siku hizi kila kitu yenye inafanyika pale imekuwa ni siasa. Pesa yenye inaokotwa pale inaingiaga kwa mifuko ya watu binafsi.
A postmortem conducted at Mama Lucy Kibaki Hospital confirmed that the teenager died as a result of drowning. Concerned parents, including those whose children have previously survived similar incidents, are now urging relevant authorities to take immediate action. They are calling for improved safety measures and accountability, citing serious concerns about the current state of the service delivery at the swimming pool.
Nataka niulize serikali, ni huzuni kubwa sana kama tunaweza poteza mtu kwa swimming pool yenye iko na management iko pale, yenye iko na wafanyikazi wa kusaidia wananchi pale, na tunapoteza maisha. Mimi nataka niulize kitengo cha DCI wachunguze hii kisa zaidi, watuelezee ni nini kilifanyika, maana sio kawaida ya kupoteza mtoto kwa swimming pool. Tunahuzunika. Jambo lingine nataka niulize viongozi wa Embakasi West na management ya hiyo pool wa take responsibility, sababu wanajua kuna mambo ambao wanafaa kufanya na hawajafanya. Vitu zingine zingekuwa zimezuiliwa. Kifo kama hiyo ya mtoto si kitu yenye ingefanyika, lakini sababu ya upotovu maafa kama hayo yaliweza kutokea. Mimi naona vile tunaendelea, ama ombi langu ni ikiwezekana hiyo swimming pool kwa sasa hivi ifungwe, itengenezwe, mikakati mizuri iwekwe na management ya hiyo swimming pool ibadilishwe yote kabisa, ili tusikuwe tunahatarisha maisha ya watoto wetu. Hatutaki kupoteza maisha ya mtu mwingine yoyote siku za baadaye. Sasa hivi vile ilivyo mapema, ningeomba tuifunge kwanza, tutengeneze na tu make sure kila kitu iko sawa sawa.
First of all, au ma lifeguards wote washikwe. Unaona, wakishashikwa washikwe, wahukumiwe, because a life has been lost hapo hivyo. Someone has to take responsibility, unaona. Ya pili, if at all swimo itafunguliwa tena, they should hire very professional lifeguards na ma lifesavers. Unaona, wanafaa kuhire watu wenye wanajua ni nini wamekuja kufanya kwa hiyo swimming pool. 'Cause the other time was my son, and there are so many parents wenye wamekuwa na visa hapo hivyo kwa hiyo swimming pool.